Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kutufundisha kwamba kila jema utakalolifanya kuna thawabu ambazo Mwenyezi Mungu atakulipa. Yawezekana hivi sasa lile jema walifanya thawabu huzioni, lakini lisikupe jambo hilo ukaacha kulifanya lile jema kwamba mbona thawabu sizioni. Endelea kufanya kwa sababu siku yake itafika ya kuziona hizo thawabu. Na kwa mfumo huu ndio maana masahaba wa Mtume walikuwa tayari kuzitoa roho zao katika jihad, ingawaja hawazioni zile thawabu ambazo Mtume waahidi kwamba mtu akifa shahidi atapata jambo kadhaa jambo kadhaa, lakini kwa sababu walikuwa na iman kwamba anayotuahidi Mtume tutayapata, walitenda mema wakafa mashahidi, na wengine wakatenda amal njema tofauti tofauti, wakitarajia kuzipata hizo thawabu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza. Na ndio maana baada ya vita vya Badri, wale makafiri walipokusanywa, wale waliokufa, kukachimbwa shimo moja, wote wakatupwa katika hilo shimo. Mtume alisimama kuwazungumzisha wale walozikwa pale, wale makafiri. Mtume akawaambia, sisi yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi tumeyapata. Mungu ametuahidi kwamba atakayekufa shahidi katika sisi atapata pepo, tumepata. Na Mwenyezi Mungu ametuahidi jambo kadhaa, tumepata. Ingawaja hawa waliokufa katika Waislamu walikuwa hawajayaona yale mambo, lakini wameyapata. Je, na nyinyi yale mlioahidiwa huko kwenu mmeyapata? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi kwamba ahadi anazotuelekeza kwamba tutalipwa na Mwenyezi Mungu, tutalipwa na yale mazuri tutayaona. Sasa wale ambao wamekataa kufuata yale Mtume aliyofundisha wakalipwe, wanamfuata shaitani. Huyo shaitani na yeye wapa ahadi zao kwamba achaneni na Mtume Muhammad, hakuna pepo, hakuna lolote, story tu hizo, njooni kwangu, maisha mafupi, njooni mule raha, mukifa hakuna kuadhibiwa, ni kustarehe tu. Anawadanganya namna hiyo. Sasa siku ya Kiyama itakapofika, wanazuoni watuambia Iblis ataitoa khutba kwa watu wa motoni, wale ambao wako naye. Waumini watashufaiwa na Bwana Mtume, wale waliofuata ahadi za Mtume. Mtume asema shafaati li ahli alkabairi min ummati, wale wenye makosa katika ummati wangu ambao walikuwa na imani lakini walikosea kibinadamu nitawashufaia. Sasa hawa waliomfuata Iblis hawa ambao walikuwa wameshaamua sisi hatuamini, hatuslimu, hatutaki dini ya Uislamu, watamfuata Ibilisi siku ya Kiyama. Wanamtaka awaombee, wanamtaka awaokoe katika ile adhabu. Hapa sasa maneno Mwenyezi Mungu atuelezea katika Qur'ani, katika suratu Ibrahim. Mwenyezi Mungu asema waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, Shaitan atasema ile siku ambayo kushatolewa hukumu, atasema nini? Inna Allaha wa'adakum wa'da al-haq, Mwenyezi Mungu aliwaahidi nyinyi ahadi ya kweli. Yoambia wale watu wa motoni wale, ambapo hii ndo inayoitwa khutbatu iblisa li ahli nar, khutba Ibilisi atakayoitoa wapi hapo? Motoni. Atawaambia watu pale ndani ya moto, Mungu aliwaahidi ahadi za kweli, mukazikataa. Aliwaahidi mumwamini yeye, mfanye mema, kuna pepo, mkakataa. Wa wa'adtukum, na mimi nkawapa zangu, kawaambia hakuna pepo, Hakuna moto, hakuna lolote, hakuna atakufa. Mimi pia niliwapa zangu. Fa akhlaftukum, mukanifuata mimi na kwa wakati mimi nawadanganya. Mungu amewapa ahadi za ukweli, mkakataa. Mimi ninawapa za urongo, mkafuata. Iblisi anaendelea kusema kama namna aya inavyoelezea, anasema wama kana liya alaikum min sultan, mimi sikuwa na nguvu yoyote juu yenu. Mimi sikuwa hata nilikuwa nikiwashika kinguvu ama nilikuwa na uwezo wa kuwateka, la illa an da'autukum fastajabtum li, niliwaita tu kiulaini mukanisikiza. Niliwaambia njooni, mukaja tu kirahisi. Anawaambia wale watu wa motoni, fala talumuni, musinilaumu hapa kuniambia sijui wewe ndo sababu tuko motoni kwa ajili yako. Fala talumuni walumu anfusakum, jilaumunu nyinyi wenyewe, mbona niliwaita tu kirahisi rahisi na mlikuja. Anaendelea kuambia ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiyya, mimi siwezi kuwaokoa nyinyi hapo mlipo mnavyoadhibiwa, na mimi siwezi kuokolewa na nyinyi. Kwa hiyo mimi kuokoa siwezi na nyinyi hamwezi kuniokoa mimi. Kisha akasema inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum adhabun alim, mimi kuanzia hapo zamani wakati mwanishirikisha, mwanitukuza, mwaniona mimi ndio mimi, kuanzia huko nshawakana. Nyinyi ndio mlikuwa hamuna habari, lakini mimi nilikuwa nshawakana, siwataki. Kwa hiyo kila mmoja atulie kwenye adhabu yake, aadhibiwe. Hii ndio ambayo baadhi ya ulama wameiita khutbatu iblisa li ahli nnar, khutba ya Ibilisi atakayoitoa kwa watu wa wapi? Wa motoni. Ndugu yangu Muislamu, mimi sidhani kwamba uko tayari utegemee kisichotegemeka. Sidhani kwamba uko tayari utarajie pasipo na matarajio, yani umfuate Iblis na matarajio hakuna. Siku ya Kiyama aende akakuruke, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'au al'adhaba wa taqatta'at bihim alasbab. Mimi sidhani kama uko tayari wewe uende siku ya Kiyama watarajia huyu ndo atakayeniokoa, halafu akakulet down. Basi kama wataka ukategemee pategemekapo, mfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuata mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale yote ambayo Mtume ametuamrisha jitahidi kuyatekeleza, aliyotukataza yaepuke yote. Usijaribu kabisa kukhalifu ukitarajia upande unaokwenda una salama. Utakwenda kurukwa futi 100 wewe, kisha ubakie ukiuma vidole, uko ndani ya moto waadhibika. Hii ni nasaha kwangu na kwenu kwamba tujitahidi katika kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salama yetu iko hapo, amani yetu iko hapo, ahadi za Mtume zote tutakwenda kuziona, zote zitatimia, kwa sababu yote aliyokuja kutuambia Rasulullah ni ya hakika. Vinginevyo tukitarajia ahadi zingine ndo zitakazotuokoa, tutakwenda tukajute siku ya Kiyama, siku ambayo la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.